بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم الذي بحديثه وسننه الصحيحة اهتدينا، المخاطب بقوله تعالى في القرآن الكريم: وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، وعلى آله وصحبه الميامين الذين أثنى الله عليهم بقوله: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. وعلى من اقتدى بهم وسار على منهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى na kumtakia ziada ya sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo hii usiku wa kuamkia yaumu sabt, ambayo ni tarehe 20 au tarehe 21, tarehe 20 ya mwezi wa Dhulhijja, tumekutana katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika Masjid al-Faruq, katika markaz Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah lilhalaqat al-ilmiyya, kwa ajili ya kupeana faida katika mambo ambayo tunaona kwamba tulabu ilmi kuna haja ya kuyafahamu na ikiwezekana kuyachukua na kuyafikisha katika jamii, kwa sababu ni mambo ambayo wazungumzaji na wenye kuyabainisha mambo haya katika jamii zetu wamekuwa ni watu wachache sana. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna haja mara kwa mara maudhui kama hizi kuzungumzwa katika vituo vya ilmu, ili wanafunzi na wao pia wachukue, na hasa wanafunzi ambao wanakuwa wana uwezo wa kufuatilia mambo katika vyanzo vyake, wanaweza wakapata faida zaidi, na ikawa ni sababu ya kupatikana walinganizi ambao watakuwa na uwezo wa kubainisha mambo hayo katika jamii. Kwa muda wa siku tatu, kwa maana leo hii na kesho na kesho kutwa, tutazungumzia tukio la Ghadir Khum, haqiqatuha wa sababuha, uhakika wake na sababu yake. Tukio la Ghadir Khum lilitokea mwaka wa 10 Hijiria, siku ya Jumapili tarehe 18 ya mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 10 Hijiria. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anatoka katika hijjatul wadaa, Anarudi Madina, alipita sehemu inayoitwa Ghadir Khum. Alipofika hapo alitoa khutba. Katika khutba hiyo alizungumzia ubora wa Ali bin Abi Talib na ukaribu ulioko baina yake yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam na Ali bin Abi Talib. Sasa Mashia, Ashia Ar-Rafidha, kila mwaka inapofika tarehe 18 ya mwezi wa Dhulhijja huwa wanasherehekea, wanafanya sikukuu, na kwa wao wanahesabu ya kwamba hiyo ni siku ya Eid. Dunia nzima, mahala popote ambapo Shia anapokuwepo, ni lazima ikifika tarehe 18 ya mwezi wa Dhulhijja ni lazima afanye sherehe. Kwa hiyo leo hii siku ya Ijumaa, ambayo kwa baadhi ya watu wao ni tarehe 18 au ilikuwa ni tarehe 18, walifanya sherehe. Katika sherehe hiyo wanasherehekea na kuadhimishwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama wanavyodai wao, ndio siku ambayo alimtangaza rasmi Ali bin Abi Talib kuwa ni kiongozi wa umma baada yake. Kwa tukio hili la Ghadir Khum ni tukio kubwa sana mbele ya Shia Imamia Alithna Ashariya, kwa sababu ni miongoni mwa dalili kubwa ambayo wao wanaifanya au wanaitegemea ya kuthibitisha ukhalifa wa Ali bin Abi Talib baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kufariki. Maudhui hii ya Ghadir Khum ni maudhui moja pana na ni kubwa, inahitaji utulivu na umakini kwenye kuizungumza, kwa sababu ni miongoni mwa dalili kubwa sana mbele ya Shia Imamia kwenye kuthibitisha ukhalifa Ali bin Abi Talib baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mpaka kuna mwanachuoni mmoja wa Kishia anaitwa Abdul Hussein Ahmad al-Amin an-Najafi. Abdul Hussein Ahmad al-Amin an-Najafi ameandika kitabu kinachoitwa Al-Ghadiru fi al-Kitabi was-Sunna wal-Adab, kina juzuu 11. Kitabu hiki kina juzuu 11, Al-Ghadiru fi al-Kitabi was-Sunnati wal-Adab, akielezea tukio hili la Ghadir Khum na kuthibitisha kwamba ndio siku ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimtangaza rasmi Ali bin Abi Talib kuwa ni kiongozi wa umma baada yake. Sasa kuna njia nyingi ya kulieleza tukio hili kulingana na watu ambao unaozungumza nao na wakati wa kuzungumza. Mimi katika mazungumzo yangu nimeyagawa katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ambayo ndio leo hii tutazungumzia Ghadir Khum ni nini na inapatikana wapi, na mtazamo wa Ahlus Sunna wal Jamaa juu ya Ghadir Khum na mtazamo wa Mashia juu ya Ghadir Khum. Alafu tutaishia hapo. Alafu kesho insha Allah tutasoma hadithi zilizopokelewa katika vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa, ambavyo hadithi hizo Mashia hufanya kuwa ndiyo hujja kuthibitisha tukio hili na kuthibitisha ukhalifa wa Ali baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Siku ya tatu au sehemu ya tatu ya mazungumzo yetu tutazungumzia shubha zinazoelezewa katika tukio la Ghadir Khum. Hapo tutajitahidi kufupisha maelezo, kuzungumza kwa ufupi sana. Muhimu tu talibul ilmi aweze kufahamu tukio hili na aweze kujua ni namna gani mashia wanavyopotosha umma wa Kiislamu kupitia tukio hili. Kabla sijaanza kuingia katika nukta moja baada ya nyingine, napenda kuambia wanafunzi kwamba ahlul bid'a, watu wa bid'a wote kwa ujumla, njia wanazozitumia kwenye kuthibitisha bid'a zao ni njia dhaifu na ni njia za uongo. Na wanawachuoni wa ahlu sunna wal jamaa wametoa juhudi kubwa sana kwenye kubainisha uongo huo. Na uongo ukikaliwa kimya huwa unakwenda kuathiri moyo wa mtu mpaka inafikia hatua anaamini ya kwamba ni kweli. Kwa hiyo watu wa bid'a wote wakiwemo mashia na wengineo, kuna ulazima mkubwa wa kubainishiwa bid'a zao katika jamii. Na lau kama zile bid'a zitakaliwa kimya kwa muda mrefu, basi itafikia hatua zitaonekana ya kwamba zile bid'a ni kweli. Na uongo unaathiri utakapokuwa hukubainishwa kwamba huu ni uongo. Mashia kwa ujumla, njia ambazo wanazitumia kwenye kueneza itikadi zao ni njia za uongo, na ni katika poti ambalo ahlul ilmi wamelibainisha kwa kiasi kikubwa sana na kubainisha uongo wao. Na ule uongo ambao wao wanautumia ni uongo ambao wanauvalisha sura ya ilmu na sura ya dini. Kwa hiyo kuna matukio ambayo ni kweli yamethibiti, lakini wao wanaongeza au kupunguza, na kuna matukio mengine ya kutungwa hayakuthibiti kabisa. Na ndio maana wanawachuoni wamewafuatilia mashia wakagundua ya kwamba kuna njia ambazo wanazitumia mashia katika kueneza ushia wao. Njia ya kwanza ni ikhtilaqul kadhib, ni kutunga uongo. Hii ni njia ya kwanza, ikhtilaqul kadhib, kutunga uongo. Uongo ambao unakaribia kuafikiana na ukweli. Na inshallah katika majlisi zetu hizi tutasoma baadhi ya matukio ambayo kwa mtu mwenye akili ya kawaida akielezewa, kama hatofafanuliwa kwa njia za kiilmu, anaweza kuamini ya kwamba hili ni jambo la kweli. Kwa njia ya kwanza ni ikhtilaqul kadhib, ni kutunga uongo. Na njia ya pili ambayo mashia huitumia sana kwenye kueneza ushia wao, aziyadatu au an-naqs ma thabata fi al-Qur'ani wa sunna wal khuruj an asliha, ni kuzidisha au kupunguza mambo ambayo yamethibiti katika Qur'ani na Sunna na kutoka katika ile asili yake. Jambo ni kweli limethibiti katika Qur'ani na Sunna, au kwenye Qur'ani peke yake au kwenye Sunna peke yake, wao wataliongezea baadhi ya mambo au watapunguza baadhi ya mambo ili kulitoa hilo jambo katika ile asili yake. Na katika mfano wa hilo ni hili tukio ambalo tutakalosoma katika hizi siku tatu, tukio la Ghadir Khum. Ni kweli tukio limethibiti katika sunna, kwa maana katika hadithi sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Lakini wao wameongeza baadhi ya vitu na kuondoa baadhi ya vitu ili kulitoa hili tukio katika asili yake na kupeleka sehemu nyingine. Na njia ya tatu, at-ta'wilu wat-tafsiru al-batil fi al-akhbari wal-hawadith at-tarikhiyya, ni kutafsiri na kufanya ta'wili za batil katika habari na matukio ya kihistoria. Na ndio maana wanawachuoni kama vile al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Al-Mawdu'at alitaja riwaya kwa sanadi yake mpaka kwa Hammad ibn Salama. Hammad ibn Salama anasema hadathani shaykhun lahum, alinihadithia mimi shekh wao, yani ar-Rafidha, anakusudia shekhe mmoja katika mashekhe wa Kirafidha. Alimhadithia akasema hivi: kunna idha ijtama'na istahsanna shay'an ja'alnahu haditha, tulikuwa sisi tunapokutana, yani Hammad ibn Salama anasimulia tukio ambalo aliambiwa na shekhe mmoja wa Kishia, anasema hivi: kunna idha ijtama'na, tulikuwa sisi tunapokutana, istahsanna shay'an, tunafanya kizuri, tunakifanya kizuri kitu, tunakifanya kizuri kitu, tushakifanya kizuri hicho kitu, ja'alnahu haditha, tunakifanya kitu hicho hicho ndiyo kuwa hadithi. Wakikutana mashia labda wakasoma kauli au wakapata tukio au ikapatikana habari, wakaiona ile habari ni nzuri itawafaa wao katika mambo yao, basi ja'alnahu haditha, tunaifanya hiyo habari au hicho kitu au hilo tukio au hilo jambo kuwa ndio hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ni watu ambao walikuwa wana uwezo wa kutunga hadithi za uongo na matukio ya uongo na kunasibisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano katika vitabu ukisoma kama hichi kitabu nilichokitaja, Kitabu al-Ghadir fi al-Kitabi was-Sunna wal-Adab cha Abdul Hussein Ahmad al-Amin an-Najafi, kuna riwaya ameiweka akinasibisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, riwaya ya uongo kwamba Mtume Muhammad anasema afdalu a'yadi ummati Eid al-Ghadir, bora ya sikukuu katika umma wangu ni sikukuu ya Ghadir Khum, ambao waliifanya leo hii kwa mujibu wa kalenda yao tarehe 18 ya mwezi wa Dhulhijja. Jambo ambalo ni la uongo. Katika Uislamu Eid ziko mbili, Eid al-Fitri na Eid al-Adha. Lakini wao kwa kuwa tukio la Ghadir Khum wameshalikuza na kulifanya kuwa ni dalili za kujulisha ukhalifa wa Ali baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakatunga hadithi ya uongo kwamba Mtume anasema bora ya sikukuu katika umma wangu ni Eid Ghadir Khum, ni Eid ya siku ya Ghadir Khum. Na al-Imam Abdullah ibn al-Mubarak al-Marwazi rahimahullahu ta'ala kuna maneno yameyasema kuhusiana na Mashia, akasema ad-dinu li ahli al-hadith, dini ya sawasawa na dini ya haki inapatikana kwa watu wa hadithi. Wal kalamu wal hiyalu li ahli ar-ra'yi, na kalam maneno na hila zinapatikana kwa watu wa rai. Wal kadhibu lirrafidha, na uongo unapatikana kwa Mashia. Maneno haya ameyataja al-Imam adh-Dhahabi alipokuwa akifanyia ikhtisaru Minhaji Sunna. Minhaji Sunna ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ni katika vitabu muhimu sana kwa talibul ilmi ambaye anataka kufahamu shubha mbalimbali na namna wanaochuoni walivyojibu shubha hizo za Mashia. Ni kitabu Minhaju Sunna li Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kipo katika juzuu 8 kinapatikana. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah aliandika hii Minhaju Sunna akimjibu mmoja katika wanaochuoni wa Kishia anaitwa Ibn al-Mutahhir al-Hilli. Ibn al-Mutahhir aliandika kitabu kinaitwa Minhajul Karama fi Ithbati al-Imama, akithibitisha uimamu wa maimamu 12 kupitia Qur'ani na Sunna. Kitabu hiki kilivyoandikwa kikatembea katika baadhi ya miji, kilipelekea baadhi ya watawala kuathiriwa na kile kitabu, hii Minhajul Karama. Kwa hiyo watu wakampelekea Ibn Taymiyyah kitabu hiki na kumweleza ya kwamba kitabu hiki kimeanza kuleta athari, kuna watu tayari wameanza kuingia katika ushia. Minhajul Karama fi Ithbati al-Imama. Sasa yeye akaandika Minhaju Sunnati Nabawiyya, kitabu kizuri sana. Na kwenye kitabu hiki amewazungumza mashia kwa uadilifu, na amekijibu kile kitabu neno kwa neno. Anataja maneno Ibn al-Mutahhir al-Hilli, alafu baadaye anayajibu yale maneno katika juzuu 8. Kwa ni kitabu kizuri sana. Sasa Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika Minhaju Sunna kuna maneno mengi ameyazungumza kuhusu mashia, lakini katika jumla ya maneno ambayo nimependa kuyasoma mbele yenu kuthibitisha uongo waliokuwa nao mashia na namna wanavyotumia njia za uongo kwenye kueneza ile batili yao, akasema hivi katika juzuu ya 6 wa Minhaju Sunna, katika juzuu ya 6 kurasa wa 121, akasema hivi: walakinna haulai alqaum, lakini hawa watu hawa arrafidha, lifardi jahlihim wa hawahum, kwa uzembe wa ujinga wao na matamanio yao, yaqlibuna alhaqaiqa fil manquli wal maquli, wanageuza yale mambo ya uhakika kabisa katika yaliyonukuliwa na yanayokubaliwa kiakili, wanaegeuza hawa mashia hawa. Fayatuna ila al-umuri allati waqa'at wa ulima annaha waqa'at fayaquluna ma waqa'at, wanakwenda wanaelekea kwenye mambo ambayo yametokea, waqa'at, yametokea hayo mambo, wa ulima annaha waqa'at, na yakajulikana kwamba mambo hayo ni kweli yametokea, fayaquluna, wao wanasema ma waqa'at, haya mambo hayajatokea. Shia anapinga mambo ambayo yamethibiti wazi wazi ndani ya Qur'ani na ndani ya Sunna, tena kwa tawatur, yeye atakataa. Mfano katika mambo ambayo Shia hakubali ni ile aya ndani ya Qur'an, thani ithnaini idh huma fil ghar, kwamba hapa thani ithnaini ni Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Wao wanakataa kusema hapana, kwenye pango Abu Bakari hakuwepo, jambo ambalo hakuna pote lolote katika mapote ya Kiislamu anapinga kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anatoka katika mji wa Makka anakwenda katika mji wa Madina katika hijra yake, alisuhubiana na Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Na hii aya ndani ya Qur'ani, thani ithnaini idh huma fil ghar, hapa nakusudiwa Abu Bakar? Hapana, sio Abu Bakar, bali kuna mtu mwingine alikuwepo, si Abu Bakar. Kama vile walivyokataa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa na mtoto anaitwa Ruqayya, wala hakuwa na mtoto anaitwa Ummu Kulthum, wala hakuwa na mtoto anaitwa Zainab. Mtume hakuzaa mtoto wa sampuli hii. Yeye mtoto wake alikuwa ni Fatima peke yake, pamoja na wale waliofariki watoto wa kiume Abdullah, Qasim na Ibrahim. Bas, kwa wenyewe wanathibitisha kwamba mtume alikuwa na watoto wanne tu, hawa watatu wa kiume waliofariki kabla yake na huyu wa kike mmoja. Lakini Ummu Kulthum, Ruqayya na Zainab hawa si watoto wa mtume, jambo ambalo huwezi kupata katika pote lolote katika mapote yanayojinasibisha na Uislamu. Anapinga ya kwamba Ruqayya, Zainab na Ummu Kulthum si watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Ibn Taymiyyah anasema hawa ni watu ambao wanageuza yale mambo ambayo yamethibiti kwa uhakika kabisa, wanayakataa yale mambo ambayo yanajulikana yalitokea na yanajulikana ya kwamba yametokea, Wao watasema hajatokea. Wa ila umuri, na kwenye mambo ambayo ma kanat, hayakuwepo kabisa, yani hayapo. Wa yu'lamu annaha ma kanat, na yanajulikana kwamba mambo hayo hayakuwepo, yani hayajawahi kutokea. Lakini Shia ukimfuata atakwambia fayakuluna, atasema kanat, haya mambo yalikuwepo. Ni kama vile hili tukio la Ghadir Khum kunasibisha kwamba tukio hili lina mafungamano na kuthibitisha ukhalifa wa Ali bin Abi Talib baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanasema kwamba Mtume alisimama siku ya Ghadir Khum kwa ajili ya kumtangaza Ali kuwa ni kiongozi, jambo ambalo halipo, yani halipo kabisa wala halijatokea, lakini wao watasema kanat. Wayatuna ila al-umuri allati hiya khairun wa salah, na wanakwenda kwenye mambo ambayo ni mambo yenye khairi na ni mambo mema kabisa mazuri. Fayaquluna hiya fasadun, wanasema haya ni mambo yenye ufisadi, kama vile kuwarehemu na kuwaombea dua masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo zuri Allah amelisema ndani ya Qur'an, amelithibitisha ndani ya Qur'an, lakini wao wanaitakidi ya kwamba ni jambo baya, si jambo zuri. Akaendelea Ibn Taymiyyah akasema, wa ila al-umuri allati hiya fasadu, na wanayaendea mambo ambayo ni mambo yenye ufisadi kabisa, yanajulikana kwamba haya ni mambo mabaya machafu. Fayaquluna hiya khairun wa salah, wanasema hayo mambo ni khair na ni mambo mema. Mfano jambo hili kama vile ndoa ya mutaa, ndoa ya mutaa ambayo ni fasadu, ni jambo baya, ni jambo la haramu, yajulikana kabisa kwamba katika dini ya Kiislamu hakuna kitu kinachoitwa mutaa, lakini wao wanakitetea na wanakifanya. Kwa hiyo falaysa lahum aqlun wala naqlun. Akamalizia Ibn Taymiyyah akasema hakuna kwa wao akili wala hakuna nukuu iliyo sahihi. Na ni kweli Shia hana akili. Yani mtu akiwa ni mzima na ana akili zake timamu, akiwa Shia tu basi akili lazima ziruke. Hawezi kuwa na akili sawa sawa. Hata kama ni mzee wako au ni mzazi wako ni Shia, hawezi kuwa na akili sawa sawa. Lazima akili zitaruka tu, kwa sababu haiwezekani wewe mfano wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile Aisha radhiallahu ta'ala anha ambaye zimeteremka aya katika suratu An-Nur zikimtakasa na tuhuma ya zinaa, halafu wewe unakuja unasema kwamba Aisha ni mzinifu. Utakuwa na akili timamu? Hawezi kuwa na akili timamu. Sasa nimeyatanguliza haya maneno kwa ajili ya kuwazindua wanafunzi wenzangu kwamba mashia ni waongo na wanatumia uongo kueneza ushia wao. Kwa hiyo sisi tuna katika mambo ambayo yanawajibika kwetu sisi wanafunzi ni kuielezea jamii uhalisia wa mambo basi, na wao hawachoki ule uongo wao, si kwa maana kuna msimu wanaueneza na kuna msimu hawauenezi. Dini yao ni uongo mtupu. Kwa wataeneza uongo tu wao miaka nenda miaka rudi, na kuna watu wanaathirika na huu uongo kiasi ambacho unapokwenda kuzungumza naye wewe, unapokwenda kuzungumza naye na kumuelewesha, hawezi kukubalia kirahisi. Na mtu kuingia katika ushia ni kazi, mpaka kuingia naingia kidogo kidogo, ila kishaingia katika ushia kumtoa ni shughuli nyingine pevu, sio shughuli nyepesi. Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi, atukinge sisi na shari za ashia ar-Rafidha. Sasa turudi katika nukta muhimu za majlisi yetu hii ya leo. Ghadir Khum, Ghadir Khum au Eidul Ghadir. Tumesema kwamba Ni sikukuu, ni Eid ambayo Mashia huwa wanaifanya kote ulimwenguni, wanasherehekea kuna kuitakidi kwamba ndiyo siku ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimtangaza rasmi Ali bin Abi Talib kuwa ni khalifa wa umma baada yake. Sasa sisi kwenye kuelezea tukio hili, kwanza tutaangalia haya maneno mawili, Ghadir Khum. Ni maneno hayo mawili, kuna mudhaf na mudhafu ilayhi. Ghadiru Khummin. Tutasoma kila maana ya neno moja kwa sababu ni maneno ya Kiarabu. Alafu baada ya hapo tutasoma kwani Ghadir Khum ni sehemu gani? Ni sehemu gani? Kisha baada ya hapo tutaelezea sasa mtazamo wa Shia na Ahlu Sunna kuhusiana na tukio la Ghadir Khum. Mpaka hapo itakuwa majlisi yetu imekomea hapo. Al-Imam Ibn Faris Abu al-Husayn Ahmad Ibn Faris Ibn Zakaria, huyu ni katika wanawachuoni wa lugha ya Kiarabu, min a'immati al-lugha wal adab. Ana kitabu amekiandika kinaitwa Mu'jam Maqayisi Lugha, ni katika kamusi kongwe, kamusi za zamani sana, ambazo yeye al-Imam Ibn Faris kwenye kamusi yake hii anaelezea chimbuko la maneno ya Kiarabu, asili yake ni nini. Ni kitabu muhimu kwa mwanafunzi kuwa nacho, talibul ilmi ni muhimu sana kuwa na Mu'jam Maqayisi Lugha. Sasa alipokuwa akielezea neno al-Ghadir akasema hivi katika juzuu ya 4 kurasa 416. Kitabu kina juzuu 6 hichi. Katika juzuu ya 4 alipozungumzia neno Ghadir akasema hivi: al-ghainu wad-dalu war-ra'u aslun sahihun yadullu ala tarki ash-shay. Herufi ghain na herufi dal na herufi ra, hizi herufi tatu hizi zinapokutana katika neno moja, aslun sahihun, zinajulisha maana ya asili iliyo sahihi au maana moja ya asili iliyo sahihi. Maana hiyo yadullu ala tarki shay'i, inajulisha juu ya kuacha kitu, kwamba kuna kitu kimeachwa. Hizi herufi tatu hizi zinapokutana katika neno hilo, neno hilo linajulisha kwamba kuna kitu kimeachwa. Min dhalika, katika maneno hayo ni kusema neno al-ghadru. Al-ghadru maana yake nini? Naqdul ahdi, ni kuchengua ahadi. Naqdul ahdi ni kuchengua ahadi, wa tarkul wafa'i bihi, na kuacha kutekeleza hiyo ahadi, ndo maana yake. Yuqalu, husemwa ghadara yaghdiru ghadran, kwa maana ameacha kutekeleza ahadi. Walghadiru, na neno ghadir katika lugha ya Kiarabu, mustanqa'u ma'il matari, ni mahala pakutuama au ni mahala pakukaa maji ya mvua, kama vile kimto au bwawa, na wengine sema kama vile kisima pia, mahala ambapo mvua ikinyesha basi pale maji huwa yanabakia. Wasummiya bidhalika, Na imeitwa kwa jina hilo lianna as-sayla ghadarahu ay tarakahu, kwa sababu yale mafuriko au mkondo wa maji ulivyopita, ghadarahu ay tarakahu, uliacha yale maji. Kwa maana mvua ilinyesha ikapita mahala, lakini pale ilipopita kuna maji yalibakia. Yale maji yale na lile eneo ambalo lina yale maji katika lugha ya Kiarabu inaitwa al-Ghadir. Na alipoelezea maana ya neno khummun, huyu huyu mwanachuoni Ibn Faris akasema hivi: al-kha'u wal-mimu aslani, kha na mim ni herufi zinazoelezea maana mbili au asili mbili. Ahaduhuma, mojawapo, taghayyuru raiha, ni kubadilika au kuharibika kwa harufu. Wal akharu, na maana nyingine, tanqiyatu shay'in, ni kusafishika kwa kitu. Fal awwalu, ile maana ya kwanza, qauluhum, ni kauli yao wanaposema khamma al-lahmu idha taghayyarat raihatuhu. Ukisema khamma al-lahmu, imeharibika nyama, nyama imeharibika, maana yake idha taghayyarat raihatuhu, pindi inapobadilika au inapoharibika ile harufu yake. Wathani, na ile maana ya pili, qauluhum, ni kauli yao wanaposema khumma albaytu idha kunisa, imesafishwa nyumba pindi itakapofagiliwa. Kwa mpaka hapa katika haya maneno mawili haya Ghadir Khum, utaona ya kwamba Ghadir ni sehemu ambayo maji huwa yanatulia, ndio inaitwa nini? Ghadir, bwawa au labda kisima, sehemu ambayo mvua ikinyesha basi pale huwa maji, kuna maji yanabakia pale, ile sehemu inaitwa Ghadir. Na neno khum lina maana mbili: kitu ambacho kimeharibika, harufu yake imeharibika, au kimesafishwa. Kwa hiyo ukisema Ghadir Khummin ni bwawa au bonde la maji ambalo maji yake yamesafishwa. Ndio akasema al-Imam Ibn Faris, ukisema wa khumamatul bi'ri, uchafu wa kisima, ma yukhammu min turabiha idha nuqiyat, ni yale ambayo ni ule uchafu ambao unatolewa kwenye mchanga wake pindi kisima kinavyosafishwa. Kisima kikiwa ni kichafu, kina matope, kina takataka, ule uchafu ule unaitwa khumamatul bi'ri. Kwa ikitolewa ile utasema khummal bi'ru, kisima kimesafishwa, kwa maana kimeondolewa uchafu. Na ukisema baitun makhmumun, bimaana maknusun, nyumba imefagiliwa, kwa maana imesafishwa. Na vile vile ukisema huwa makhmumul qalbi idha kana naqiya alqalbi min kulli ghishin wa dakhalin, pindi mtu anapokuwa ni msafi wa moyo kutokana na kila aina ya udanganyifu na uharibifu. Kwa hiyo tukisema Ghadir Khum au Ghadir Khummin, maana yake katika lugha ya Kiarabu, kwa kuzingatia kwamba hii ni lugha ya Kiarabu, ni mahala panapokaa maji na mahala hapo pamesafishwa na uchafu, ndo maana yake. Tumeelewana? Tayib. Hiyo ilikuwa ni maelezo kuhusiana na neno Ghadir na neno Khum katika lugha ya Kiarabu. Ama tukiangalia sasa neno Ghadir Khummi ni sehemu gani? Ghadir Khummi ni sehemu gani? Al-Imam Al-Yaqut Al-Hamawi mwenye kitabu kinachoitwa Mu'jamul Buldan. Mu'jamul Buldan ni kitabu kilichoandikwa na Al-Yaqut Al-Hamawi. Huyu bwana asili yake ni sehemu za Al-Hamawi. Alitekwa akiwa bado ni kijana mdogo, halafu akauzwa kama vile mtumwa. Yule aliyemnunua alikuwa ni mfanyabiashara.
Kwa akawa anamtumia katika safari zake nyingi za kibiashara. Kwa akabahatika huyu bwana akiwa bado ni kijana mdogo kutembea katika miji mingi. Na baada ya hapo alikuwa ni mtaalamu wa kuandika vitabu. Kwa ikawa biashara yake na kazi yake anayoifanya kwenye kutafuta riziki, anaandika vitabu anauza. Kwa sababu zamani kulikuwa hakuna fotokopi wala hakuna viada vya kuchapisha vitabu. Kwa kuna wale watu ambao ni maalum kazi yao wao, kama wewe unataka Fathul Bari au unataka Lisanul Arabi, unampelekea anakuandikia kwa mkono, alafu unampatia pesa. Sasa huyu pia mwanachuoni huyu ilikuwa ndio shughuli yake hiyo. Sasa katika vitabu ambavyo ameviandika, na wanasema ni kitabu pekee, kwa maana hakuna mwanachuoni kabla yake wala baada yake aliyewahi kuandika kitabu kama hiki, ni Mu'jamul Buldan. Mu'jamul Buldan ni kitabu ambacho anaelezea asili ya miji. Asili ya miji. Kama wewe mji wenu ni katika miji ya zamani, unataka ujue kama mji wetu ni mji wa zamani au ni mji uliochelewa, basi kaangalia katika Mu'jamul Buldan. Ukiukosa basi ni mji ambayo haikuwepo zamani, kwa sababu yeye huyu amefariki mwaka 626 na kitabu chake amekiandika kwa mtindo wa hurufu alhijai. Sasa ukienda kwenye kitabu chake katika herufi kha na mim na vile vile herufi ghain, dal na ra, alipoelezea katika hizi herufi mbili hizi akasema hivi: wa ghadiru khummin baina Makkah wal Madina, katika Mu'jamul Buldan. Ghadir Khum iko baina ya mji wa Makka na mji wa Madina. Bainahu wa baina al-Juhfati milan, baina ya Ghadir Khum na baina ya Juhfa kuna umbali wa maili mbili. Juhfa tunaelewa kwamba ni katika miqat za watu ambao wanaokwenda kutekeleza ibada ya hija, na ipo karibu na mji wa Makka kuliko kuwa karibu na mji wa Madina. Iko mbali na Madina na ipo karibu na Makka. Kisha akasema tena alipokuwa akielezea neno khum na miji ambayo ina herufi kha na mim, akasema khummun ismu mawdhi'i Ghadir Khummi. Khum ni jina la mahala panapoitwa Ghadir Khummin. Qala az-Zamakhshari, amesema az-Zamakhshari, khummun ismu rajulin sabbaghin, ni jina la mtu ambaye alikuwa anafanya kazi ya kuchovya rangi. Udhifa ilayhi al-Ghadir, imeegemezwa kwake yeye hicho kibwawa hicho, alladhi huwa baina Makkah wal Madina bil Juhfa, ambacho kinapatikana baina ya mji wa Makka na Madina sehemu za Juhfa. Waqila, na imesemwa huwa ala thalathati amyal min al-Juhfa, kipo umbali wa maili 3 kutokea sehemu za Juhfa. Hivi sasa wanasema kutokea Makka mpaka Ghadir Khum ni umbali wa takriban kilomita 250 kwa mahesabu ya sasa. Akasema tena al-Imam al-Yaqut al-Hamawi alipoelezea hili neno khum, akasema khummun wadin baina Makkah wal Madina inda al-Juhfa. Khum ni bonde, ni bonde linalopatikana baina mji wa Makka na Madina sehemu za Juhfa. Bihi ghadirun, kwenye bonde hilo kuna kijibwawa, kibwawa kipo. Indahu khataba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwenye bonde hilo alihutubia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Kwa tukichukua maana hizi mbili, maana ya kilugha na maana hizi ambazo amezitaja Al-Yaqut al-Hamawi, tunabainikiwa ya kwamba Ghadir Khum ni sehemu inayopatikana karibu na Juhfa.
Hapo ni mahala ambapo mvua ikinyesha huwa panakaa maji kwa muda mrefu. Wasafiri wanaopita hapo kutokea Makka au wanaotokea Madina, mara nyingi wakifika pale katika Ghadir Khum huwa wanasimama pale kwa ajili ya kunywa maji, kunywesha wanyama wao, kufua nguo zao, kuoga. Kwa ni sehemu maarufu, ni sehemu maarufu sana. Katika kitabu hiki Mu'jamul Buldan, Ghadir Khum, al-Imam Yaqut al-Hamawi ameitaja zaidi ya sehemu takriban 3 au 4 akielezea Ghadir Khum. Ukirudi katika kitabu hicho alipoelezea Juhfa ni wapi na Juhfa inapatikana wapi, akaelezea pia masala ya hili eneo linaitwa Ghadir Khum.